Watu wanne wamepoteza maisha na wengine 3992 wakilazimika kuyahama makazi yao kufuatia mafuriko yanayotokana na mvua kali zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kusini Unguja. Katika mazungumzo yake na KTV TZ Online mara baada ya kuwasilisha taarifa ya maafa yaliyotokana na mvua za masika na janga la corona kwa kamati ya siasa ya halmashauri ya mkoa wa Kusini Unguja, mkuu wa mkoa huo Ayub Mohamed Mahmud, ambaye pia ni mjumbe wa kamati hiyo, ameiambia KTV TZ Online namna ambavyo mvua hizo zilivyosababisha hasara kwa wanajamii katika mkoa huo.
Ni kweli nikiri kuwa katika mkoa wetu tumeathirika sana, na kama nilivyoeleza karibu nyumba 991 hadi jana, kwa sababu bado maji yanaendelea kuja. Kuna nafasi vile vile ya kuweza kuendelea kuongezeka kwa idadi ya nyumba zilizoingia maji, kwa sababu maji yanatiririka siku zote kutoka milimani kwenda mabondeni, na yakishakujaa kwenye mabonde husika yataendelea kutawanyika kuingia mitaani, na zoezi hilo linakuwa sio la siku moja kwa maumbile ya maji. Kwa hiyo hadi sasa tuna nyumba 991 na nyumba 991 kwa mkoa wa Kusini Unguja wenye wastani wa watu milioni moja na 146,000 ni nyingi sana, na ndio maana tunasema kwamba umeathirika sana tukichukua mgawanyo kwa maana ya ratio baina ya mikoa mingine na athari walizozipata na sisi mkoa wetu wa Kusini Unguja. Kwa takwimu za haraka ni zaidi ya nyumba 5,000 kitaifa zilizoathirika, na wakati huo tukiwa tuna mikoa mitano. Lakini sisi wa mkoa wa Kusini Unguja ndio wenye watu wachache zaidi kuliko mikoa mingine yote minne. Ndio maana tunajitathmini kuwa tumeweza kupata athari kubwa pengine kuliko mikoa mingine yote. Kwa upande wa wale walioathirika, nikiri kwamba kweli kuna wananchi wetu wanne. Wananchi hawa kwa bahati mbaya wameweza kupata athari ya kutumbukia kwenye mito au maziwa na hatimaye kupelekea vifo vyao. Jukumu la kwanza letu kama serikali ni kupitia vyombo vyetu vya uokozi, zimamoto na uokozi, tuliweza kufanya jitihada ya kushirikiana na jamii kwenda kuwaokoa watu hawa. Na niseme tu kwamba tunaendelea kuwapa pole wafiwa na marehemu, tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi.
Aidha, Ayub mbali na kuthibitisha hatua zilizochukuliwa hivi sasa na serikali ya mkoa huo, hakusita kuwataka wanajamii katika mkoa huo hususan wanaoishi mabondeni kuchukua tahadhari ambazo ni kuhama maeneo hayo.
Kwa upande wa tahadhari niseme mimi mwenyewe binafsi nimeshatoa tahadhari mara nyingi kabla ya mvua zenyewe, na ndiyo utamaduni wangu. Kila kunapokuwa kunakuja jambo ambalo kwa kawaida wakati mwingine tunajisahau na kulifanya kama la kawaida, ninatoa tahadhari. Nilitoa tahadhari ya mvua ya masika, nilitoa tahadhari ya gonjwa la COVID-19, na nilitoa tahadhari na nimetoa taarifa pia ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo kwa sababu gani? Tunataka wananchi wawe na uelewa, lakini sio tu kuwa na uelewa na kufuata maelekezo mbalimbali ya serikali yanayotolewa. Kwa hiyo tahadhari tulizitoa nyingi sana, na hadi sasa tunavyozungumza bado wataalamu wetu wa halmashauri wanaendelea kutoa elimu na tahadhari mbalimbali kuhusiana na maafa au majanga yanayoweza kutokea kwa sababu ya mvua za masika. Lakini pia kwa upande wa pili wa maradhi ya korona, nako pia tulitoa tahadhari na tunaendelea kutoa elimu. Kama nilivyoeleza kwenye taarifa yangu kwamba tumetoa elimu maeneo mbalimbali, makundi mbalimbali ya wananchi, na takriban kila mahala na kila mtu ameweza kufikiwa kwenye jambo hili.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.